MBWANA SAMATTA kutoka Mwanza mpaka EPL, historia kamili ya mshambuliaji wa kwanza Tanzania Ulaya. Hii ni hadithi ya mshambuliaji hatari aliyeanzia mitaa ya kawaida na kuandika jina lake kwenye historia ya soka la Afrika. Leo tunamwangazia Mbwana Ally Samatta, shujaa wa Tanzania katika ulimwengu wa kandanda. Msomaji wako ni mimi Husna Ramadhan wa VOC Media. Mbwana Samatta alizaliwa tarehe 23 Disemba 1992 jijini Dar es Salaam. Alikulia katika familia ya kawaida yenye mapenzi makubwa kwa michezo. Wazazi wake walimtia moyo kufuata ndoto yake licha ya changamoto za maisha ya kila siku. Utoto wake aliutumia akicheza mpira mitaani na shule za msingi Morogoro na baadaye Mwanza. Alianza kung'ara akiwa mdogo sana. Wazazi wake waligundua kuwa mwana wao ana kipaji cha pekee. Mbwana alikuwa akifunga magoli mfululizo kwenye mashindano ya vijana, jambo lililowavutia makocha wa mtaani. Alijiunga na akademi za soka ambazo zilimpa mafunzo ya kitaalamu zaidi. Mwaka 2010 Samatta alijiunga na Africa Lyon, timu ndogo lakini yenye historia ya kukuza vipaji. Kipindi hicho alionekana kuwa na kasi, nguvu na uwezo wa kufunga ambao ulizidi kuwavutia makocha wengi. Mwaka mmoja baadaye Simba wakamuona na kumsajili rasmi. Wakati akiwa Simba Sport Club, Samatta hakuwa na muda mrefu. TP Mazembe ya DRC Congo ilimvuta kutokana na kipaji chake kilichoonekana wazi mwaka 2011. Samatta alisajiliwa na Mazembe, moja ya vilabu vikubwa zaidi barani Afrika. Hapa ndipo jina lake lilipoanza kujulikana Afrika nzima. Katika vilabu hivyo alicheza sambamba na mastaa wa Afrika. Samatta alifunga magoli ya maana katika mechi kubwa, hasa zile za CAF Champions League. Mwaka 2015 alifunga magoli muhimu sana na kuisaidia TP Mazembe kutwaa ubingwa wa Afrika. Hili lilimfanya apate tuzo ya CAF African Best Player of the Year. Baada ya mafanikio hayo, klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji ilivutiwa naye mwaka 2016. Samatta alisajiliwa rasmi Genk na hapo akaanza rasmi maisha ya soka barani Ulaya. Aliingia katika ligi hiyo akiwa na matumaini na kiu cha mafanikio zaidi. Katika msimu wa 2018-2019, Samatta aling'ara zaidi kwa kufunga magoli 23 katika mechi za ligi kuu Ubelgiji. Alitwaa kiatu cha dhahabu na kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufanya hivyo. Hili liliinua jina lake kimataifa. Mbwana Samatta aliandika historia kwa kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza na kufunga bao katika UEFA Champions League akiwa na Genk. Bao hili lilivuma sana mtandaoni na kuwa fahari kwa Watanzania waliokuwa wanatafuta mwakilishi Ulaya. Mwaka 2020 Samatta alitimiza ndoto ya wengi. Alijiunga na klabu ya Aston Villa ya Uingereza. Hili lilimfanya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi kuu ya England EPL. Ingawa hakucheza mechi nyingi, alifunga bao lake la kwanza dhidi ya Bournemouth. Baadaye Samatta alihamia klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki. Alipokelewa kwa kishindo akiimba wimbo wa Kiswahili Tanzania Tanzania kwenye utambulisho wake. Jambo hili lilifanya apendwe sana si tu Uturuki bali pia akaeneza lugha ya utamaduni wa Tanzania. Mbwana Samatta amekuwa nahodha wa Taifa Stars kwa muda mrefu. Aliongoza Tanzania kufuzu AFCON 2019 baada ya miaka 39. Sauti yake, motisha na uongozi vimesaidia timu kujiamini. Pia amekuwa mfano bora kwa wachezaji vijana nchini. Safari ya Samatta haikuwa rahisi. Amepitia majeraha, upungufu wa muda wa kucheza na mabadiliko ya vilabu mara kwa mara. Lakini daima ameonyesha uvumilivu, nidhamu na heshima kwa mchezo.
Anaamini kuwa kila hatua ina wakati wake na kuendelea kupigania nafasi yake. Leo hii Mbwana Samatta ni zaidi ya mchezaji, ni almasi ya Tanzania. Amefungua njia kwa wachezaji wengine wa Afrika Mashariki. Watoto wengi huvaa jezi yake, huiga staili zake za kufunga na huhamasika kuwa kama yeye. Bila shaka Samatta ataendelea kukumbukwa kama miongoni mwa wachezaji bora zaidi aliyewahi kutokea nchini. Kama umejifunza kitu kipya kuhusu Mbwana Samatta, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unakumbuka goli gani la Samatta ulilolipenda zaidi? Tuambie kwenye comment hapa chini. Mimi ni Husna Ramadhani wa VOC Media.